Si wako umetuuza. Anyway, welcome back guys. Welcome back to the show. As requested, tuko hapa na Fili na Mdagis part 2 ndo hii. Asanteni kwa kutusupport, tunashukuru sana vile the previous show imekuwa. Tutajaribu leo pia tukue wa honest. So without wasting time, Mdagala, tulikuwa tumefika pale Wazito maze. Ulikuwa utuambie mradi, unajua mradi inaua ball. Uliniambia kuna wazee walikuwa wanaitisha ma signing fee na tena wanakuja wanakula hizo dona ofisi, na kuna zenye wewe uliona na zenye zilikuwa fake directly.
Wangenipatia pia chance.
Na wakakwambia wewe ni mzee.
Napata.
Hiyo namba ni crazy.
Angenipatia chance.
Na wale wachezaji ulikuwa nao pia, because niko sure siwe peke yako ulikatwa, ulikuwa na mabest.
Walikata watu wengi.
Wasa walikuwa wanasemaje? What was the feeling around your time?
Walikata watu wengi sana. Kuna wale walipelekwa on loan. Napata. Na wale walitaka tu yani watoke waende. Juu wenyewe hawange feel poa, as in wako hapo lakini hawachezi. Napata. But mimi unaona sasa kama scenario yangu, mimi nilitolewa last minute. Window inafungua hiyo Thursday saa 6 usiku. Na hiyo Thursday asubuhi mimi nishakatwa. Ungekuwa wewe ungeenda, ungeacha mpira.
Mimi ningekuja na Fili tubebe tu my equipment kama tumeenda. So vile alikukata walikugeido ama walikukata tu?
Noma, noma. Ndio walinipatia hiyo mwezi juu nilikuwa nishawakia.
Hiyo salary moja tu. Na ulisema walikukata na text?
Lakini walinikata na text. Si text ya kawaida, WhatsApp.
Walikutumia WhatsApp tu.
WhatsApp. Kocha na feel hautakuwa kwa program.
Ilikuwa inasema nini?
Unajua ukisikia tu, ukiona hiyo text, unajua ni noma.
So umeniambia hapa, umeclarify vizuri, umesema kuna coach na kuna technical director. But so ukisema coach wewe unajua ni TD, technical director ndo kidogo
Hayo time kulikuwa na hiyo kulikuwa na TD na coach. So TD kazi yake ilikuwa ni kuleta watu recruitment.
recruitment.
Alafu yeye ofisi ina sign, anakuja grao, hivyo ndo kulikuwa.
Na
Lakini juu sasa hao walikam, Zigimana na Sibomana walikuja juu ya experience. Hao wamecheza cheza, alafu then ma foreigner, unaona? Na unajua mimi ni Mkenya tu wa kawaida.
Mdagala uliniambia Nzigimana walikam kama kuna mainjury.
Walikuwa na injury zingine mbaya sana.
Mbaya inamaanisha nini?
Kama gani? Hebu tuambie Nzigimana na Sibomana.
Mbaya ni mtu akikimbia unajua tu huyu yenyewe hata nisaidia.
Ni kitu long term.
Haezi, ni kitu noma, haezi. Napata, haezi kabisa. Lakini sasa yeye alikuja Thursday. Afadhali huyu mwingine alikuja, tulitrain naye one week.
Sibomana.
Tulitrain naye one week.
Yeye hakuwa na injury.
Alikuwa na injury, lakini alikuwa anajisukuma tu.
Na meza madiklo.
Alikuwa anajisukuma tu. Lakini sasa huyu alikuja Thursday. Na ujue tuko na game ya kwanza Machakos na Nzoia. So mimi nilikatwa Thursday, kakatwa. So Friday kwa kikosi alikuwa.
Huyu mzee ako na injury hivyo. Wa. Na unasema huu technical director alikuwa anajua wachezaji wako sawa.
Yeye alikuwa anajua wako sawa. Maybe aliwaona kwa past years, napata. So for example, so wote walikuwa Gor.
True.
Ham regret ku, because mi na feel ningekuwa kwa situation yako Mdagala, kwanza kama najua wananifukuza, akia Mungu mimi kuna day tu moja ningezusha niseme.
So walikuwa Gor. Sasa sikujua nafukuzwa. Sikujua. Juu hiyo time yangu ikifika, unapata watu walikuwa washakatwa. Tumebaki ile namba inahitajika.
Uko juu uko kwa team.
Nikajua niko kwa team. Mpaka na train kwa first team.
Wow.
Umenishika?
Yeah.
Na train kwa first team, najua weekend naenda kuanza ngoma. Hiyo Thursday ndio
We.
nikakatwa. Haikuwa poa side yangu, haikuwa poa kabisa.
Si side yako tu ni hiyo hiyo naye ni noma kwa side ya mtu yoyote huyu.
Hey. Jamaa kama singekuwa na roho. Ai, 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 ai.
Huku do anything after kuona hiyo text, hukuongea na msee? Ulichukua tu.
Sikuongea na mtu. Nilihave kupigia Solo, kamwambia Solo, wewe ndio umenitumia hii text. Lakini sasa saa hii ndaenda wapi? Window ndio hii inafungwa leo usiku. Ndaenda wapi? Kaniambia si mimi.
Ni kocha ameamua.
Mzee amempigia 18 assists and 14 goals akakwambia si yeye.
Akaniambia si mimi. Mimi nime pass message. Ni kocha amesema. Nikamwambia ni sawa. So kama kocha amesema siwezi kulaumu, wewe umetumwa na umefikisha message. So mimi kitu nataka niandikieni release yangu nikae nayo. Akasema ni sawa, tutakuandikia.
So hii release hata wanakuandikia ukafanyie nini? Because time hata
Na hata yenyewe sikupata. Yenyewe hata sikupata.
Hawakuandika tena.
Hawakuandika.
Hebu nielezee kitu Mdagala. Umesema kuna maplayer walipelekwa on loan. On loan ya Kenya inamaanisha nini?
Ukipelekwa on loan, hii Kenya yetu hii inakuanga ukienda on loan,
Umekatwa.
One, ukipata mtu anakupeleka on loan na ni mtu ako na roho safi, yenyewe amekupeleka on loan, atakulipa. Juu labda ile timu amekupeleka on loan hawalipi.
Hawalipi.
Hawalipi hapo.
So hii huko tu mahali umeenda, wewe unaenda kufanya nini? Kupata tu hizi bonuses.
Game time tu ndo unapeleka huko.
Unapata winning bonus, vitu kama hizo. Lakini your parent club ndio inakulipa.
Salon yeye.
Inafaa kulipa.
Unapata? Lakini sasa hii yetu ya Kenya sijui kuko aje.
Wazito akikupeleka on loan nini ilikuwa ina happen?
Juu sioni haja hiyo time utoke timu kama Wazito unapeleka on loan Nzoia.
Hiyo ni ile mchezo ya town.
Afadhali hata wangekupeleka Tusker, Gor, Mathare, lakini wamekutoa Nairobi, wamekupeleka Nzoia.
Nzoia on loan.
Anataka kuimprove internal toughness.
One, kuna wachezaji walikuwa wanasema kama ni Nzoia afadhali niache ball, huko ni ushago.
Afadhali niache ball.
Unapata?
Walai afadhali niache ball.
Afadhali niache ball, juu huko ni ushago. Unapata?
Yeah, it makes sense.
Lakini mimi ningeambiwa napelekwa on loan, ningeenda juu huko ni home.
Ungetoboa.
Unapata? Kutoka hapo mpaka home si mbali.
Mbali.
Ni home. Lakini si kuambiwa mimi napelekwa on loan. Niliambiwa wewe unakatwa, ushakatwa.
Wewe unakata.
So Mdagala, ukipelekwa on loan, sema wewe ni mchezaji wa Wazito, upelekwe on loan Posta, wewe unasema wanafaa wakulipe, Wazito wakulipe.
Wazito inafaa wanilipe.
But uliona kwa hata wale wachezaji walipelekwa on loan, hakuna msee analipwa.
No.
Sasa unakuwa gharama ya ile timu ingine.
Wale walienda walikuwa wanalipwa.
Na Wazito. Salari zao tu hivi zilikuwa.
Kuna mchezaji alienda huko alikuwa analipwa. Lakini hakukaa. Juu alikuwa amezoea life ya Nairobi, alisema huko ni ushago. Akarudi, akasema afadhali akae.
Akae tu home.
Akae tu hapo Nairobi.
Mtu amekuwa kwa title winning NSL team, akatolewa akapelekwa team
Bana jo. Bana jo.
Njoo.
Bana tuko na mchezo bro.
Sana.
Si wote.
Na hiyo on loan ni for how long?
Si wote. Watu wako na mchezo ni wachache sana.
Kama kina nani?
Kenya ni wachache sana. Mtu hakutakii. Unapata? Mtu hakutakii. Yaani mimi nakuja hapa nikijua tu ule papa simtakii. Iko tu hapa kwa roho.
Unajua Anekea kwa nini story yako inaniwasha? Ulisema manze Solo ni msee man alikuwa na kamtizi, ameona yani value yako mpaka anatoa do. Wewe umekama kipa kwa post kwa tizi. Ukifunga anawagaido. Huyu msee ndo alikutumia text.
Maana sasa si ndio nakwambia yeye alihave kutumwa. Yeye alitumwa.
Yaani hata ule mzee alikuchuja angekuongelesha.
Na hata yeye mwenyewe ile time nilimwambia niandikie
Ana yes.
Release.
release, hakuniandikia. Juu yenyewe alifeel. Alifeel. Unanipata?
Yeah.
Alifeel. Hiyo time, alafu pia hizo mabao na assist. Alifeel. Ndio kwa maana hakuniandikia hiyo text. Hakuniandikia release.
Na huu mwenye club, I remember hiyo club ilikuwa inaoniwa na mzee mflamboyant mbaya, Badoa.
Ricardo. Ricardo.
Uliwa interact naye?
Ai! Ule chali yeye alikuwa akikuja, anakuja kuona tizi, na tena anaishia.
Haongei?
Anakuja tu kuona tizi, after tizi atusalimie, aongee moja mbili, tena aende.
But si ati ako na relationship na the players.
Hapana. Hata kwa game hakuwa anakuja. Lakini nayo do haikuwa inachelewa.
Yeye anatoa tu.
Hakuwa anachelewesha pesa ya mtu. Tarehe 24 amekulipa.
Amekupatia, mmemalizana.
Na unasema hii greed ndo tunaweza sema ilimaliza hii relationship.
Hiyo ndio ilikuwa uzuri wa pale. Ilimaliza ulafi,
Tamaa ya pesa.
tamaa,
Ulisema huko last time pesa ni shetani.
tamaa, tamaa. Lakini si wote, mtu wangu, si wote.
Kuna wase walikuwa wafiti.
Kuna wasee nyewe, kuna wasee wapoa. So after kutoka hapo, mi nikaamua ukiniona kwa grao ati nacheza ball, niite Njuguna. Sitaki mambo na mpira. Sitaki mambo na ball kabisa.
Umenawa.
Yeah.
Sitaki kusikia. Juu wenyewe kama unaweza fanywa hivi ni noma.
Noma.
Na mtu alinirudisha kwa ball. Siku hata na namba yake, hiyo ni kitu ya kwanza. Hatukuwahi hata ongea. Mimi nilikuwa namuona tu kwa TV.
Amjuani.
Salim. Niliona ni unamba hivi kwa simu.
Hii ni how many days after window imefungwa?
Hiyo siku.
Hiyo siku window inaenda kufungwa.
Hiyo siku, hiyo siku, hiyo Thursday.
Hiyo usiku hiyo.
Hiyo Thursday.
Sasa ndo umekubali sasa ume give up na ball.
Hiyo Thursday after kutoka tizi. Niko kwa nyumba, unajua sisi tulikuwa tunatrain asubuhi. Tumeanza 6, 8 tumemaliza.
Ukakatwa saa ngapi? Text iliingia saa ngapi?
Text iliingia kama niko kufika tu hivi kwa nyumba.
Text.
Text. So unajua hiyo time ilikuwa naingia online kidogo, alafu sasa na doze nalala mpaka saa 9. Sasa hiyo time kuingia hivi online naona jo kocha amesema hauko kwa program.
We.
Sawa. So mimi nikaamua kuanza kulala. Nafikiria kitu next itakuwa ni nini. Kaona simu around saa 4 hapo, saa 4, saa 4 na nusu. Naona ni unamba. Ni aje Anekeya? Poa. Ni Coach Salim hapo. Nikashtuka. Coach Salim? Coach Salim? Yaani karibu tu nimuulize namba yangu umetoa wapi? Lakini juu ya ile heshima nikamwambia, niko poa.
Ukasare.
Kaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko tu kwa nyumba. Kaniambia nimesikia kitu Wazito wamekufanyia. Na wewe ni mchezaji mzuri sana. Hebu kuja Goan.
Those are the words alitumia exactly.
Hivyo tu.
Uende Goan hiyo saa 4.
Hiyo tu saa 4, si hao walikuwa wana train kuanzia saa 4. Nikaenda. Nikapata akina Obure wako hapo, Salim. Hata sikukaa. Yeye aliachia hao assistant wakachukua session. Kaniambia twende hivi kwa ofisi. Tukapanda hapo juu. Mimi, Obure, yeye. Tukaongea, tukaongea. Na nikamwambia hata ukinisign akili yangu haiko kwa hii ball.
Iko kubwa.
Akili yangu haiko kwa hii ball kabisa. Lakini yeye kitu aliniambia tunakujua na tunajua wewe ni mchezaji mzuri. Sisi hatukusaini ucheze. Unapata? Tunakusaini, yani tunataka kufanya nini? Hawa vijana wadogo wanacheza, ukuwe mentor wao. Unapata? Kamwambia kama ni hivyo ni sawa. Wakaleta hiyo time kasign.
Kandarasi.
Kasign. Nikamwambia hata contract hii copy nyinyi bakini na kila kitu.
Ujui hata ulisign nini na how long? Ujali.
Nilisign 2 years.
Mathare hiyo time ilikuwa na kakitu.
Ilikuwa na kitu
Lakini sio kama Wazito.
lakini si kama hii side nyingine. Nikamwambia hata copy staki.
Kaeni na kila kitu.
Yaani tuna kila kitu. So acha mimi ni train. Nikiwa fit ndawaambia.
Wewe ndio utasema, si hao wataona.
Ndawaambia yenyewe niko fit.
Niko ready sasa kucheza.
Sasa niko ready.
Akili imerudi.
Aha.
So mimi kazi yangu ilikuwa tu ni tizi kwa nyumba, tizi friendly kwa nyumba. Najaribu kujisukuma lakini najicycle lakini kidogo
Kujipsych tu.
Iko.
akili haiko. Tukapiga ligi ikaanza.
Week 1, week 2. Akaona week 3 Anekea at least ameanza kurudi. Akaniita kwa kikosi week 3.
Kwa bench ama unaanza?
Kwa bench kwa 18.
Hey.
Umeniita eh. After hiyo meeting watu wanaenda home, nikaenda nikamkuta. Nikamwambia coach, hata kama umeniita hiyo place yangu chukua tu mwingi.
Yaani hujisikii.
Yaani sijisikii kabisa.
Love imetoka. Love ya game.
Nikamwambia hii space yangu hii chukua ule mtu anaweza kusaidia. Mimi wacha kwanza nipige tizi. Akavu kuchange.
Akakuacha.
Kaniacha.
Alielewa ni coach mu understanding mbaya.
Alielewa, understanding sana. Kaelewa, akaita mtu hapo, akaniambia you are free, kuja uone game. Bas. Hata hiyo game ilikuwa hapo kaza, sikuenda. Sikuenda kuona, nilishinda tu kwa nyumba nimelala. Yaani najaribu kukumbuka, yani ucheze hivi lakini kuna mtu haoni effort.
Ulifikaje hapa yani?
Kalala. Monday nangoja tu program tizi. So ikafika mid season.
Hujacheza game.
Sijacheza lakini alikuwa anataka nicheze lakini mimi namwambia siko ready. So ikafika mid season. Hiyo mid season nikaamua isha happen, isha happen. Na unajua kwa hii world hakunanga kitu poa kama ku accept. Unanipata? Ukuta umeachwa na demu wako, accept amekuacha. Uta move on vizuri sana. Lakini usipo accept itakuwa ngumu. So ilipofika half season Januari, ka ku accept. Kasema yenyewe ile ya Wazito ili happen na hii ndio part of football. So wacha mimi ni move on. Nitafute sasa mali nitafanya nini? Nitajaribu kurudisha ile fitness yangu ile. So chali fulani alikuwa Nzoia. Alikuwa anaitwa Korea. Huyu Korea mmoja huyu amekuwa,
Korea.
Coach.
tulikuwa naye Stima.
Stima.
Huyu amekuwa Naivas. Huyu chali wa Bango. Chali mpoa sana. Kanipigia. Anekea ni aje? Nataka uteremke hivi Nzoia ufanye nini? Kuje ucheze. Pale unajua nilikuwa sure ni mtu tulikuwa tumework na yeye Stima. Hatukuwa tumekosana.
Mnajuana.
Na ile heshima ilibaki iko. So nikamwambia haina shida, ndakam. So ile siku nilienda Kakamega, Homeboys walikuwa wanacheza Zoo pale Kericho. Sasa hiyo asubuhi nimechukua shuttle yangu na nateremka Nzoia. Nikafika pale Nakuru, nikaona simu ya Alan. Alan Wanga.
Alan Wanga.
Papa ni aje? Ai, umepotea, kwani Nairobi unakula nini? Nikamwambia Nairobi shamba ya mawe jamaa, niko tu hata sasa ukinipigia naenda Nzoia.
Naweza kaa.
Akaniuliza Nzoia unaenda kufanya nini? Nikamwambia Nzoia hapo coach wangu ameniita niende nimpigie ngoma. Akaniambia pitia hapa Kericho. Tunacheza hapa Kericho, piti. Tutatoka hapa after game tuende kwangu ulale alafu teremke.
Teremke.
Yenyewe nikashuka pale Kericho, nikaingia pale, nikaona game. Wakicheza hapo na Zoo. After game kwenda kuona Alan kumgotea, nikapatana na Muyoti. Jo Muyoti naye tulikuanga naye Thika. Kwa sasa naye kwa hii football mimi nasemanga ni baba yangu huyo. Ai, Anekea unaenda wapi? Nikamwambia naenda Nzoia, kocha amenipigia nie. Kajaribu kuniuliza hii story ya Wazito, nikamwambia hiyo isha happen, isha happen. So mimi nimeamua tena ni focus. Huyu hata hakungoja nifike wapi Nzoia.
Nzoia.
Alinishika mkono hivi. Nishika mkono hivi.
Kanipeleka direct mpaka kwa ule Ken, ule mwenye zoo.
Aha.
Nisainie huyu kijana nipigie hapa season ngapi? Moja, nimchukue.
6 months tu.
Eh?
Si ulisema uko mid season?
Mid season sasa nipige nimalize second leg niende Homeboys sasa.
Alafu uende Homeboys.
Ken akauliza, "Unamjua?" Ai, nani akasema ndakosaje kujua ni huyu ni kijana mimi nimelea. Saa hiyo hiyo jioni hiyo after game jioni tukaenda kwa ofisi yake hapo tu Kericho. Yewo mdosi na TM tena wameleta contract, nimesign. Kaambia tena hata sitaki copy. Copy bakini nayo tu.
Ai.
Lakini kitu nilimwambia hiyo copy ile siku ndataka kutoka, siku ndataka kutoka usinigwamilie. Akasema haina shida. Kapigia Obure, nikamwambia Obure, aje? Niko hapa, nilikuwa nimeongea na coach Salim. Salim akasema ni sawa. So niko hapa zoo, itabidi mniandikie nini?
Release.
Release. Wakatuma direct. Hapo sasa ndo nikarudisha ile focus sasa. Nataka kucheza at least hii kitu tena. Season second leg ikaanza, tukapiga mangoma.
Ukacheza sasa magame.
Tukapiga mangoma, lakini kitu nilisikia mbaya. Game yangu ya tatu tulikuwa tunacheza home na Mathare. Mathare wamekuja tena, nimewapiga free kick. Kitu mbaya sana.
Ndani.
Hiyo game tulidraw 1-1. Kitu mbaya sana, iliniuma lakini ni football.
Wajua ndo walikupatia cha na second
Na hao ndio walinirudisha kwa. Lakini after game nilienda kwa dressing yao nikamwambia yenyewe sorry, ni part of football.
ilikuwa inabidi.
Ilikuwa inabidi. Unapata? So corona ikatokea.
Shida ingine.
Corona ikatokea.
Akaanza kufunga funga mabase.
Corona ikatokea jamaa. Nikamwambia Ken, acha mimi niende Nairobi kidogo. Corona ikiisha ndaru, akaniambia sawa.
Narudi.
Na akaniambia hata ukipata timu ni sawa.
Sawa.
Umenisaidia. Tulikuwa tumecheza game, zimebaki game kama 5 6, second leg iishe.
Umepiga game ngapi at that point?
Nilikuwa nimepiga game kama 8.
So umerudisha fitness sasa uko sawa.
Nilikuwa nimepiga game 8, nilikuwa na assist 3 na bao 2. Apata. So corona ikakam, nikarudi hapa Nairobi tu. Katulia sasa, ilikuwa tu ni tizi asubuhi, tu friendly mtaa, piga na piga. So sasa nikaenda Thika. Nikaenda Bidco.
Ah.
Bidco nikapiga season moja. Nikaona yenyewe sasa yenyewe mwili imeanza kukataa.
Madiklo una meza hazifanyi kazi.
Kaanza kujikubali sasa.
Diklo kama unaweza meza diklo 3 4, kaona hapa mwili imeanza kukataa. Before that, before niende pale Bidco, nilikuwa nimepanda mlima pale Kasarani ya Kenyatta kidogo.
Birka.
Ai. Ai.
Nini Talanta?
Alinipigia mara akaniambia, Anekea.
Kuja.
Uko wapi? Kamba mimi nimetoka zoo niko tu hapa. Na hiyo ni Sunday. Kesho Monday beba
Beba spoti.
Eba spoti.
sabuni. Ai, sasa nikajiuliza, sasa hizi viatu pea mbili naenda kufanyia nini? Kafika pale mapema on time. Tukakimbia, tukakimbia. Mlima. Tukaenda tena ground, mimi nafikiri imeisha. Tumeenda tena ku 111 aside bana.
Ile ya 2 hours one half. Wow.
Kabidi. So sikuwa na otherwise.
Ukusaini hapo? Eh?
Mlima.
Eh. Mwili ilikuwa imekataa.
Hiyo ni Monday.
Eh.
Hiyo ni Monday. Tukarest. Tukarest tena akanipigia Thursday. Kaniambia Friday tena kesho kama kawaida.
Beba viatu.
Uchukue tools.
Actually hiyo time ya COVID, Talanta walikuwa na train.
Eh?
Walikuwa na train.
Walikuwa na train.
Eh.
Timu zingine zilikuwa zimefunga lakini hao walikuwa na train.
Friday tena nikarauka. Tena napea mbili tena. Tena mlima. Mlima.
Eh.
Sasa after hiyo mlima tukapiga 11 aside. Ndio sasa tukaenda kwa ofisi. Tukanegotiate, tukanegotiate. Kaniambia sign hapa, nikamwambia, "Ai. Acha niende nifikirie."
Do ilikuwa ikubambi ama?
Ado ilikuwa, lakini sasa hiyo mlima, nilikonda. Hiyo mlima haikuwa rahisi.
Hakuna signing fee pia.
Signing fee haikuwa.
Si kama zile za FC ulikuwa unakula mzuri. Kuna motivation.
Ingekuwa, na hiyo mlima ningepanda.
Hauna noma.
Haiko.
Sorry.
Haiko. Sasa ndio nilifika tu hivi kwa nyumba. Vieira akanipigia. Anekeya ni aje? Si utakamtizi Monday? Nikamwambia sawa. Hivyo ndio niliendanga nini Bidco.
Bidco hakuna mlima.
Pale hakuna mlima. Ule ni kocha anajielewa ule. Ule, lakini before ligi ianze kuna mlima pale Del Monte.
Naijua ile.
Hii. Tulienda mara kadhaa mlima. Lakini pale at least ulikuwa unatoka unapewa kama maziwa, kandizi.
Ulikuwa na kina Orem huko? Ulisign huko na kina Orem?
Orem nilimpata.
Ulimpata huko?
Orem nilimpata. So nikasign kambia, sisi tulisign na Aruru, Waruru, tulisign na yeye, nani mwingine? Tulikuwa watu 8. Benson Iregi, tulisign na yeye. Kamwambia mimi hii miaka yangu inaenda ikisonga, nipe tu season moja.
Na Bidco alikutumia?
Moja nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kakuwa ndio hivyo. Lakini ilikuwa noma.
Kila game unapigwa unasikia huko fiti.
Siko fit.
Bidco naye walikutumia?
Bidco kidogo walinitumia. Lakini game za mwisho zikienda, ligi ikienda kuisha. Kachoka bana, mwili kachoka. Kasema hii football lazima uchukue njia ingine. Ukiona mwili imeanza kukataa, anza kuchukua kazi ingine.
Na hiyo transition ya kwanza kufeel mwili umekata, ulikuwa na feel aje? Unajua uko na mabeste kwa ball, ulikuwa unaongea nao ama ulikuwa unaichukua tu man solo? Jikaze taarifa.
Utaambia nani?
Haukuwa na mabeste hata msee unaweza ongelesha umshoe, mimi na feel time yangu imefika. Omino D
Wewe mwenyewe unaona tu. Juu asubuhi before uende tizi umepiga diklo mbili. Hiyo diklo mbili ni ya kupeleka kufikisha grao, upambane upambane. Jioni tena upige mbili.
Na ni daily.
Si hata wewe unaona tu mwili nakataa. Usipomeza.
Hauwezi piga.
Okay.
Kitambo mwili wake.
2 hours.
2 hours. Na game imeisha.
Utazunguka ile ya Deno.
2 hours game imeisha. So nikasema, alikuwa anataka kunipatia contract lakini nikamwambia, mali nafika na kuangusha tu. Acha kidogo nitafute mali naweza piga lakini nasaidia vijana wadogo.
So ukaduaje sasa?
Ilibidi niende mpaka Mwatate Voi huko. Huko ndo nilienda nikapiga half season miezi kama 3. Nikapata coach wangu tena pale Vihiga Muiruri. Tena kanipigia simu. Come.
Vihiga United.
United. Hiyo time ilikuwa na do. Lakini vile nilifika tu hivi pesa kalosi. Nimeenda huko Disemba.
Mnaenda game. Yeah.
Nimefika huko Disemba. Hii Disemba watu wamelipwa miezi kama 6 5 zikifuatana.
Zikifuatana.
Ilikuja mara moja pap. Mimi nilifika huko
Ulikula hiyo do?
Eh?
Ulikula do kiasi?
Nilifika huko Disemba.
Yeah.
Kang'ang'ana, kang'ang'ana Januari. Saa ya kulipa kaunti haijatoa pesa. Jamani, hiyo ndio ilikuwa wimbo mpaka mwezi wa 6.
Una survive aje?
Sasa hiyo ndio ilikuwa issue. Niko na familia hapo Nairobi, mama na watoi.
Toi.
Sasa Good thing ni mama alikuwa na hustle. Ako na hustle yake hapo tao. So yeye ndiye alikuwa na nini, analipaka nyumba. Mimi niko tu hapo. Juu pale tulikuwa tunakaa clubhouse. So tukateta, tukateta. County ika release pesa. Ilikuwa I think ni 19 million. Unajua hii 19 million ilikuwa ni ya Vihiga United. Kulikuwa na mademu wako hapo Vihiga Queens. Zilikuwa timu kama 4. Zinangoja hii pesa. Kapigia mama nikamwambia, ai, ndio imetoka, acha tuone kutakuwaje.
Walikupea pesa ngapi vile hiyo do ilikaa?
So mimi nilikuwa najua hiyo ni mwezi wa 5. Nilikuwa najua mimi inafaa nilipo kuanzia
January mpaka saa hiyo.
Disemba mpaka hiyo mwezi wa 5.
December.
Napata. Ai, ndo kukuja ndo ya mwezi mmoja. Yaani iliingiaga kwa account hivi. Nikauliza mama, pesa ngapi imewekwa hapo? Ati 1 month. 1 month, na hiyo ni Friday. Na hiyo weekend tunapiga na Kibera pale Mumias. Nilitoka hapo clubhouse na kila kitu. Kocha ananiambia, Anekeya,
Black Stars.
Unaenda?
kwani unatoka na hii bag kubwa unaenda? Nikamwambia, naenda game Mumias. Kwani unaenda wapi? Tunaenda game. After game nikatoa uniform yao nikawapatia. Nikaenda na Kibera, walikuwa wanalala Kisumu.
Uliingia tu kwa hiyo gari.
Wacha, si wale walikuwa, kocha alikuwa mtu wangu. Akaniambia, kama unaenda Nairobi, kuja tulale na hapa, chakula iko ukule, tukuache town Nairobi. Na hivyo ndo nilifanya. Jamaa, nikasema hii mpira mahali imefika, imetosha.
Uko sawa. Uko sawa.
Imetosha. So nikaamua niende course
Ya coaching hapo. So hiyo do ya Vihiga ndo ulitumia kulipa coaching.
ya coaching. Bwana, hii football kama uko na roho safi, hata pia utapata wadhamini. Unapata? Jemo amekuwa ni best yangu sana kutoka 2008, 2009.
Ukibeba ile nini na sofa.
Juu nikienda Sofa, ule ndio mtu alinilea pale Sofa. Napata? Chali mwingine mzuri sana. So tulikuwa tunaongea naye. Napata? So after kutoka Vihiga nikaamua, ai, contract yangu haiwezi isha hivyo. Lakini hata pia kitu ikaniambia hii team pia haina pesa. Unaona? So tukachat naye, tukaongea, tukaongea. Akaniuliza nitakaje? Nikamwambia mimi nataka juu nimekuwa kwa hii football, nini ya football, nataka kuingia hii pande ingine ya coaching. Akaniambia nimekusikia. Mimi nilipigiwa tu simu inafaa uende course mahali.
Asha sort maneno.
Walisimamia kila kitu. So mi kazi yangu ilikuwa tu ni kupeleka mwili.
Peleka mwili.
Na akili kidogo tu. Akili kidogo tu na mwili. Lakini sasa ilikuwa inafika time ya siko. Lakini mimi time ya practical niko. Napata. Yaani nilikuwa nasoma lakini hivyo ndio nilitoka kwa hii active.
Na now that umefanya hiyo CAF D, ulikuwa na feel imekuacha better off sahi than pale ulikuwa, ama ni kitu una feel pia ni iko tu
Sahi kidogo siko kama kitambo. Napata. After kufanya hiyo CAF D, kuna coach fulani alikuwa hapa Kapa. Hapo Kapa akaniambia kuja upate ka experience hapa. Napata.
kama assistant wake?
Kama assistant huyu Ambani, Boniface Ambani huyu ako FC. Hao ndio watu walinishikilia nikiwa Wazito. Napata. Hata after kutoka Wazito, huyu ndio mtu alikuwa ananipigia simu daily.
Ambani kukuuliza uko aje nini.
Ambani, kwaje, unaendeleaje? Napata. Anani encourage. Napata. So akaniambia umefanya kitu poa, come upata ka experience hapa. Napata. Na akaniachia timu. Napata. Yuko lakini ameniachia timu.
So uko in charge.
So mimi ndio niko in charge. Akaniambia nataka umanage hii team kama wewe ndio head coach.
Program, session, match day, wewe ndo unafanya nini?
Unapanga kila kitu.
Unapanga kila kitu. Juu ule kocha alikuwa, nilipata kama wamemaliza, wameanza ligi, wamecheza game mbili, wamepigwa zote. So walikuwa pale chini. So mimi nikachukua kwa game ya tatu. So game ya tatu nikichukua zilikuwa zimebaki game 29.
Nimekupea mapema.
Yeah, 29 na iko huko chini. Lakini niling'ang'ana. Niling'ang'ana. My first time. Napata.
As head coach.
Nikaambia God, wewe ndio unajua kwa nini nilitoka active, niko kwa hii coaching hii. Kwa hizo game 29 zilikuwa zimebaki. Jamani nilipiga win 27. Draw moja na lose moja away. So nilimaliza number 3. Lakini walikuwa wanataka 1 and 2. Ndio walienda mimi
Ndio walipanda playoffs.
playoffs. Napata nilimaliza number 3.
Ulifeelaje?
So at least na feel siko vile nilikuwa nikicheza.
Kucheza ukistruggle struggle. Na huko Kapa maboys walikuwa pea kila kitu.
Na wale vijana walikuwa na alafu wamepata rika yao. Si yule ati mzee rika yao. Napata? Lakini kitu ilikuwa ni respect. So long as mimi ni rika yao, lakini hiyo respect ilibaki mimi ni coach au ni wachezaji.
Iko.
Ndio unaona walikuwa na perform. Then walikuwa wanapiga ngoma, yani wakiingia pale wanasema tu wanataka kuchezea coach.
Ni gani unakupeanga more satisfaction ukiangalia back career yako, playing career ama hii ya coaching? Ni gani inakubamba una feel una enjoy sana? Toa do kwa hesabu. Feeling tu ya kuamka asubuhi ni gani inakubamba?
Kwa coaching sijakuwa sana, lakini at least naona iko
Unaona kuna kitu, kuna maana hapa, kuna maana.
kuna maana. Kuna maana. So saa hii nangoja tu CAF C ikitokea
Ujoin.
niende.
Kuna ka side hustle nyingine unapiga ama unapiga tu coaching sahi full time?
Saa hii coaching kidogo niko free.
So uko available.
Niko available.
Uko willing kucoach watoi nini?
Nikipata hiyo chance ndawa coach tu. Juu ni kitu ni passion. Napata passion. But hii football yetu ya Kenya, jamaa, kama una roho saba. Kama una roho saba.
Kama paka.
Eh?
Kama paka.
Roho saba.
Yeah.
Ya kwanza imekufa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, yani ya sita ikikufa, ya saba, ya kwanza imeanza kufufuka tena. Je, ni ngumu. Ni ngumu. Unless upate wale makocha wako understanding.
Kama kina Nick vile ulikuwa unasema Muyoti,
Yote huyu ni coach ataenda mbali sana. Sisemi hao wengine wataenda mbali, lakini kulingana na vile nimework na yeye, ni coach anapenda akiona uko na talent atakusaidia. Unanipata? Atakusaidia. So sasa mimi ni za wazee.
Kulundeng.
Seniors.
Seniors, seniors, seniors.
Sasa mimi ni za wazee Sunday. Niende nipige ngoma yangu ya wazee.
Nasikia huko endo unavaa band.
Ile ya wazee ndugu yangu, kuna watu pale. Mimi pale mimi ni kijana mdogo sana.
Ni kijana myang sana.
Hata hiyo band kushika hivi ndio nipeane. Iezi.
Haiwezi make.
Iezi. Juu ile band, for example kama pale seniors ndio upewe band uvae. Jamaa wewe ni mtu senior. Kuna Mranda pale. Wewe una expect nivae band na Mranda ako pale.
No, hawezi vaa, hawezi vaa.
Kuna Chege ako pale. Alfi. Kuna Mbuzi ako hapo, Oscar Kadenge ako hapo. Kuna Awilo.
Nani alikuconvince ucheze hiyo Sunday League?
Age.
Lakini na
Ukifika sheria inasema ukifika 36, 36 and above uko eligible.
unaisare.
Si ni age?
Na nikuulize hiyo Sunday League bado unameza Diklo ama hiyo uko sawa?
Hiyo utameza dikulia nina ni game moja.
Ni game moja tu.
So nasema mwili ilikuwa imekataa.
Ile time mwili ilikuwa imekataa.
Yaani unapenda tu ball.
Napenda tu ball.
Ukisikia tu kuna ndimu mahali wewe uko ndani.
Alafu saa hii hizi za wazee hazina pressure. Napata.
Tupige.
Hii ya wazee si walking.
Ni walking football.
Utacheza ball ukitembea.
Hapo kuna watu wanakimbia bro.
Utakimbia, lazima utakimbia. Lakini nasema haina pressure juu ya nini? Pale hakuna mtu atakusumbua, atakupigia kelele. Hakuna mtu atakupigia kelele. Napata.
Wewe unapiga tu.
Unapiga ukiwa relaxed. Sijui kama unanipata.
Unasikia kuna kaganji fiti pale. Kupata timu poa.
You know, seniors. Seniors. Lakini unaona pia vile tuna perform ama uone?
Sinaona ndo kwa maana nasema kuna ganji. Huwezi kuwa mnacheza hivyo na hakuna ganji.
Motivation yake ni do.
Iko juu.
Huyu jamaa anapenda ganji.
Iko juu.
Anapenda do.
No, hata wenyewe wanajua. Hata wenyewe wanajua. Vijana wamepiga kazi safi, wafanye nini?
Acha tuwakanje kitu kidogo.
Waende home na unga. Unapata? Kwani utaenda ucheze ngoma na unaenda home hivyo hivyo?
Mdagala, mimi niliambia Ray vile nilihang boots, sijawahi rudi tena. Sijai. Hiyo tamaa ya ball.
Lakini sasa wewe uliang na ulikuwa kijana mdogo.
Aliacha hata
It's too much man.
Hata Ray ameacha na alikuwa kijana mdogo
kajaanza.
Ray bado ni kijana mdogo.
sana. Ray ni kijana mdogo sana.
Waambie warudi wacheze.
Hapana.
Ray na Papa.
Umesikia conditions vile ziko kwa grao? Buda ati niko kwa gari naenda Nzoia kidogo nimeingia zoo alafu hakuna, nimekuja day yenye hakuna do. Wacha ikae man.
Noma.
Yeye ndo alikuwa na swara.
So hiyo ligi yako msee ya Sunday unaona kuna potential ya growth?
Ligi ya Sunday.
Inaweza kuwa kitu hata mafano anaweza kamwa cheki nini, mafamily watoi.
Mafano wanakaa.
Ati mafano wanaweza kama.
Wanakaa.
Wako ama mafano wako.
Sinajua timu ya kina Vili hapa wanavuruga mbaya hiyo mosquito.
Ile ndio ligi saa hii Kenya. Saa hii.
Usiongelee hiyo.
Sunday League. Saa hii na trend.
Mbaya.
Mafans wako.
Kweli the truth is ni ndo ligi iko poa juu ya management na programming.
Saa hii. Napata.
Mdagala sasa unaenda kupiga another 25 years hapo tu. Bado unapiga full back tu ama umeingia huku ndani?
Pale mimi ni kiraka.
Anywhere.
Pale coach ashatambua Anekeya ni mtu wa cross. Sasa ameniweka pale juu. Tata ikuje mbele yao, mbuzi aeke kitu. Hivyo.
Hiyo ni fiti man.
Ndio kwa maana inaitwa ya wazee. Ndio kwa maana inaitwa ya wazee.
Ungetu advise tukuje pale mimi Phili na Ray tupige.
Siwezi wa advice. Nyinyi bado ni vijana wadogo. Tafuteni ligi yenu.
Isipokuwa mimi. Mimi sika Papa.
Tafuteni ligi yenu.
Tujaribu kukuja pale na Ray.
Hapana.
Wewe unaogopa zile damu za Papa.
Hapana. Siwezi muadvise akam.
Bado ni kijana mdogo.
Mdagala
Bado ni
Tafute mali acheze.
manze, asante sana.
kijana mdogo. But all in all, hii football yetu ya Kenya nataka tu kidogo watu wako na hiyo roho ya mimi napenda football. Hapa juu. Football yetu ya Kenya itarudi mahali ilikuwa. Napata. Hata hiyo Nzoia unaweza enda on loan, lakini kuna sponsor ina run KPL. Hata kama team hailipi, lakini kuna ile do inatoka wapi? Kwa sponsor inateremka hapa chini.
Huko juu.
Utapata kakitu wewe kama mchezaji. Napata. So si kitu tunalia tu. Change ikiwa poa hapa juu, hapa chini ligi itakuwa poa sana.
Huku down pia wataisikia.
Tuko na talent, lakini hapa juu kidogo inatuangusha. Inatuangusha.
Swali ya mwisho Mdagala.
Nakumbuka before niulize swali ya mwisho, nakumbuka nikiwa Chemo. Chemo haikuwa, ilikuwa inatoa, ilikuwa inalipa, hiyo ni 2013. Chemo ili
Ile ya kina Crouch. Ama kabla hiyo ya kina Crouch.
Hiyo hiyo. Chemo ilikuwa inalipa 16. Kampuni inalipa 16,000. Hiyo ilikuwa ni kila mtu alikuwa anapata 16,000 flat rate.
Flat rate.
Lakini juu sponsor alikuwa hiyo time nini ilikuwa SportPesa. Ilikuwa ina doi kikam wanaongeza, so unaweza pata kwa mwezi uko na ka 30 ka 35.
Oh, juu ya hiyo sponsorship ya league.
Yeah. Lakini pia angalia pia quality ya ile ngoma ilikuwa inapigwa hiyo time
Ball ilikuwa hiyo time.
Yeah, manze pali kuna do I think cool product itakuwa better.
sana.
Motivation iko.
Sana.
Kama siwezi imagine manze nimepiga shughuli ya 5 months bila do. Mzee uling'ang'ana?
Si ati niling'ang'ana, ni juu nilikuwa napenda ball. Ni kupenda ball, si kung'ang'ana, kupenda ball. Napata? Mimi ingekuwa ni kuhang, singemaliza hata season ngapi, mbili. Singemaliza season hata mbili.
Na kuget.
Napata?
Na nikuulize bro.
Nimepitia kwa hii football, nimelearn a lot. Nimelearn a lot both kwa grao na nje ya grao.
Nje ya grao umelearn nini? Mimi napenda hizo stories za nje ya grao sana kushinda hata za ndani ya grao.
Ndugu yangu, sasa kama wewe ushahang. Wewe kama
Itasaidia mtu mwingine, si yeye. Itasaidia msanii
Yeye ashahang. Yeye ndiye anataka kujua.
Mimi naulizia tu wazee.
Hapa nje ni lazima ukuwe humble. Heshimu kila mtu. Akuwe mdogo, akuwe mkubwa, akuwe na mwili, heshimu kila mtu hapa nje. Sijui kama unanipata.
Nakuget.
Sehemu wewe unaipeleka grao, lazima pia heshima ikue. Ule kijana anakuja amekupata hapo, wewe ni papa, muheshimu. Juu kuna siku pia atafanya nini?
Nitampata place ingine.
Utampata mahali. Utampata mahali.
Na sasa vile career yako imeenda with all the experiences zenye umekuwa nazo, ni nini ungedo differently? Ama maybe kuna team una feel ungeenda instead of another. Kuna kitu yote kama hiyo?
Imeisha na nimekuja kwa wazee. Kwa wazee napiga nikipata timu ya kucoach nako
Una coach.
nanipata.
Haya, kupata manzi.
Yeah.
Philly, kuna anything for Mdagala?
Sidhani kuna amemaliza everything.
Amemaliza.
But my advice ni jamaa, hii Kenya tuko na wachezaji wa deadly sana. Wachezaji wa deadly sana. Na saa hii nikikam kwa hii industry ya football, foreigners walikuwa wengi. Hiyo time sponsor alikuwa na mwagado, then au sponsor walikuwa wanafanya nini?
Anatoa
Ligi ya Kenya inaonekana wapi?
nje.
Nje. That's why ulikuwa unaona foreigners wanafanya nini?
Wanakam sana.
Wanakam kuonekana.
Kuja.
So ulikuwa unapata hiyo time foreigners walikuwa wengi kuliko wale wachezaji wetu wa Kenya.
Local based.
Sasa hii kidogo foreigners ni wachache na hakuna sponsor. Juu ya nini? Hakuna sponsor.
No sponsor.
Napata. So my advice ni wametukimbia juu hatuna sponsor. Si ndio? Hata tukipata pia wafanye nini? Wasikamu.
Wasikam tena.
Kwani Kenya hapa hatuna talent?
Iko.
Iko. Tutumie vijana wetu wa hapa hapa. Sijui kama unanipata.
Nakuget.
Tutumie vijana wetu wa hapa. Kenya tuko na talent mingi sana. You can imagine mimi sikupitia academy yoyote. Na vile mimi ni mdeadly. Na wale wamepitia academy. Mimi nilitoka tu shule straight nikakuja
Street.
Kama umeingia kwa league
Div 2 NSL. Yaani nimetoka shule nimekuja NSL Straight.
straight. Then ukaenda ukabeba league.
Hiyo ni 208. Katoka NSL nikaingia Premier. Premier nikarudi NSL on loan. NSL kurudi NSL tuliwapandisha 2010. Katoka hapo ndio nikaenda Chemo. Sikakuwa tu ni NSL Premier, NSL Premier, NSL Premier. Na si kuenda hata sijui hata academy ilikuwa inakaaje hiyo time. Na ningeenda hizi stages za under 6 and hivyo hivyo ningekuwa mdeadly sana, lakini si kuenda, lakini mimi ni mdeadly. Na hawa vijana wanaenda academy saa hii, unasikia saa hii academy ziko, mbona tusiwatumie?
Kweli.
Napata? So hizi academy zimetosha kufanya nini? Kufeed timu zetu za Kenya na ifeed pia nini? National team. Lakini management wapi? Hapa juu ikiwa fiti.
Fiti.
Ikiwa fiti.
Sipigii mtu ati oh, nasema oh sijui nani ata. Lakini mimi nasema kwa ule atakam. Kwa ule atakam.
Candidate wako ni nani?
Mimi?
Of choice.
Ai. Wewe ungeniambia mimi, wewe candidate yangu ni fulani, ndio mimi nikwambie.
Mdagala unachunga job sana. Manze, wase, asanteni sana kwa kukam kwa show.
No, sichungi kazi kidogo tu, sichungi kazi. Lakini wewe unajua. Unajua Mariga amekuwa kwa industry, anajua ni nini inafaa ifanyike. So mimi hata kama ni kupiga kura, Mimi nitapigia Hussein na Mariga.
unapigia Mariga.
Juu wamekuwa kwa industry wanajua.
Wanaelewa.
Wanaelewa football ni nini. Napata? Lazima pia tupate watu wengine.
Sio Uluya.
Hakuna Uluya hapo. Mimi Mariga simjui, namjua tu kumuona kwa ngoma. Napata? Uluya inatokea wapi?
Wase, asanteni kwa kuwatch the show manze, The Exit. Asanteni Mdagala, ni kama utakuja tena part 3 sasa. Yo uko na maoni interesting sana.
Mkinihitaji niko.
Uko.
Niko. Lakini time.
Manze, asante.
Unajua mimi ni time.
Asante.
Na huyu mtu alifanya nikajua time ni time ni Matano.
Matano.
Matano ilikuwa ukichelewa hivi dakika 2 huta train. So ilikuwa inabidi unafika 30 minutes
before.
Before. 10 minutes before umechange uko grao. So time ni time.
Asante manze Mdagala. Time ni time. Wase mmesikia? Time ni time. So muendelee kuona hii show, muweke time ya kuona show. Asanteni.
Safi jo.